بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. ربنا اشرح لنا صدورنا ويسر لنا أمورنا واحلل عقد ألسنتنا يفقه إخواننا أقوالنا. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. بإذن الله تعالى ومنه وكرمه وتوفيقه، tukiwa tunaendelea na tafsiri ya Suratul Baqara. Leo insha Allah taala tunaanzia aya nambari 84, 85 pamoja na 86. Allah akitupa taufiki ya kuweza kuzimaliza aya zote hizo, na nimezitaja kwa pamoja kwa kuwa mnasaba unahusiana katika aya hizi kwa ujumla wake. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala akiwa bado anawasimulia Banu Israil, anatuelezea kuhusu Banu Israil na jinsi walivyokuwa wakaidi na jinsi walivyokuwa wanakibagua kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala walichoteremshiwa, yani at-Taurat, kwa kuamini na kuyafanyia kazi baadhi ya mafundisho, lakini wakati huo huo mafundisho mengine wanayapuuza. Anasema Allah azza wa jal, wa idh akhadhna mithaqakum la tasfikuna dima'akum wa la tukhrijuna anfusakum min diyarikum thumma aqrartum wa antum tashhadun thumma antum haula taqtuluna anfusakum wa tukhrijuna fariqan minkum min diyarihim tadhaharuna alayhim bil ithmi wal udwan wa in ya'tukum usara tufaduhum wa huwa muharramun alaykum ikhrajuhum afatu'minuna bi ba'd alkitabi wa takfuruna bi ba'd fama jazaa'u man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun fil hayati ad-dunya wa yawma al-qiyamati yuradduna ila ashaddi al-'adhab wama Allahu bighafilin 'amma ta'malun. Ulaika alladhina ishtaraw al-hayata ad-dunya bil-akhirah fala yukhaffafu anhum al-'adhabu wala hum yunsarun. Hizi ndio aya tatu ambazo zinazungumzia kadhia moja, zinazungumzia jambo moja. Anasema Allah azza wa jal, wa idh akhadhna mithaqakum la tasfikuna dima'akum. Bayyana ta'ala annahu akhadha mithaqan ala bani Israil. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii vile vile anabainisha kwamba amechukua ahadi kwa Banu Israil. Wa idh akhadhna mithaqakum, nakumbukeni pale tulipochukua ahadi yenu. Na ahadi iliyotajwa hapa na namna ilivyochukuliwa hiyo ahadi, yanayosema hapa ni yale yaliyosemwa kwenye aya iliyopita. Aya iliyopita vile vile imeanza hivi hivi kutaja ahadi, na tukaeleza ahadi hiyo ilichukuliwa kwa namna gani kwa mujibu wa maelezo ya wanachuoni. Kwa hiyo yaliyosemwa kule yanasemwa hapa, na hakuna haja turudie kwa sababu ni muda mfupi tu tuliyazungumza hayo nafikiri kwenye majlisi iliyopita. Wa idha akhadhna mithaqakum, nakumbukeni ya Banu Israil tulipochukua ahadi nzito juu yenu. Ahadi hii maudhui yake ni nini? La tasfikuna dima'akum, kwamba msimwage damu zenu. Hii ilikuwa ni ahadi tumeahidiana. La tasfikuna dima'akum, msimwage damu zenu. Nini maana msimwage damu zenu? Dhahiri ya aya inaonekana kama vile kilichokatazwa ni mtu kujiua yeye mwenyewe. La tasfikuna dima'akum, msimwage damu zenu. Lakini maana ya aya ala ma dhakarahu alulama, ay la yaqtulu ba'dukum ba'dha, msiuane wenyewe kwa wenyewe. Al-Imam Al-Qurtubi alayhi rahmatullahi ta'ala.
Analibainisha hilo kwa kusema fa in qila, ikiwa patasemwa katika namna ya swali, wa hal yasfiku ahadun damahu, je, inawezekana mtu akaimwaga damu yake? Qila lahu, huyo atakayeuliza hivyo ataambiwa hivi, lamma kanat millatuhum wahida wa amruhum wahidun, kwa kuwa mila ya Mayahudi ni moja na jambo lao ni moja, wakanu fil umami kashakhsi alwahidi, na katika jamii nyingine Mayahudi ni kama vile kiwiliwili kimoja. Ja'ala qatla ba'dihim ba'dha qatlan li anfusihim, Allah akafanya kule kuuana wenyewe kwa wenyewe ni sawa kujiua wenyewe. Kwa hiyo inapokuja la tasfikuna dima'akum, msimwage damu zenu, haina maana mtu ajimwage damu yake yeye mwenyewe. Kilichokusudiwa msimwagane damu zenu Mayahudi nyinyi kwa nyinyi. Huyu akashika upanga akamuua huyu, huyu akashika upanga akamuua huyu. Na siku zote watu wa mila moja, watu wa imani moja, yanaweza kusemwa kwao maneno ambayo yanawafanya kama vile ni kiwiliwili kimoja, kama tulivyo Waislamu. Waislamu ni wengi, tuko miji tofauti tofauti, lakini mara nyingine kuna baadhi ya nusus katika sheria zinatuzungumzia sisi Waislamu kama vile kiwiliwili kimoja, na ndivyo tunavyotakiwa tuishi. Mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathali aljasadi alwahidi idha ishtaka minhu udhun tadaa lahu sairu aljasadi bilhumma wassahar. Kwa hiyo la tasfikuna dima'akum, maana yake baadhi yenu wasimwage damu za baadhi wengine, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala kutuambia sisi ummatu Muhammad, wala taqtulu anfusakum, wala msiziue nafsi zenu. Haina maana kwamba mtu achukue kisu ajiue mwenyewe, sababu hili ni vigumu kutokea. Kwa hiyo tafsiri ya haraka haraka wanayofasiri wanachuoni, wala taqtulu anfusakum ay wala yaqtulu ba'dukum ba'dha, wala baadhi yenu wasibebe silaha kuwaua baadhi. Hii ndio tafsiri ambayo wameitaja jumhurul ulama, lakini hii haina maana ikiwa wamefasiri hivyo eti ifae mtu kujiua mwenyewe, la, bali wanasema ikiwa inakatazwa watu kuuana wao kwa wao, mtu kujiua mwenyewe mimbabi aula aingie katika hilo katazo. Ndio maana alimamu al-Qurtubi pamoja na alimamu at-Tabari wamepanua zaidi maana ya hii aya. Anasema alimamu at-Tabari, wayajuzu an yakuna ma'na la tasfikuna dima'akum, anasema inafaa vile vile aya hii la tasfikuna dima'akum kufasiriwa kwa maana hii, la yaqtulu ar-rajulu minkum ar-rajula minkum fayuqadu bihi qisasan fayakunu qatilan li nafsihi. Anasema inaingia vile vile maana hii katika aya hii, ai mmoja wenu asimuue mwingine, yeye akauawa kwa kisasi kwa sababu ya kumuua mwingine, na atakapouliwa kwa kisasi ni kama vile ameisababishia nafsi yake kifo. Kwa hiyo anasema maana hiyo pia inaingia la taqtulu anfusakum, kwa maana msiwaue wasiokuwa na hatia, kwa sababu mtakapowaua ambao hawana hatia, kitakachotokea na nyinyi mtauliwa kwa kisasi. Maana yake itakuwa mmezisababishia nafsi zenu kifo. Kwa hiyo msiziue nafsi zenu kwa namna hii. Anasema maana hiyo vile vile inawezekana ikawa ni maana sahihi, na mtu anaweza akaambiwa umeiua nafsi yako, umeitukana nafsi yako kwa kule kusababisha wengine wamtukane kwa kitendo cha mikono yake. Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili tuelewe vizuri hili, anasema katika hadithi, inna min akbaril kabair an yal'ana ar-rajulu walidayhi, katika madhambi makubwa ni mtu kuwalani wazazi wake wawili, mtu kuwatukana wazazi wake wawili, kumtusi baba yake na mama yake. Masahaba wakastaajabu radhiallahu ta'ala anhum ajma'in, ya Rasul Allah, wa kaifa yal'anu ar-rajulu walidayhi, hivi ni akili gani inawezekana mtu akawalani akawatukana wazazi wake? Akasema sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yasubbu aba ar-rajuli fayasubbu abahu wa yasubbu ummah, Inawezekana kivipi? Atakapomtusi, atakapomtukana mzazi wa mwingine, huyo aliyetukaniwa mzazi na yeye atalipiza kisasi kwa kumtukana mzazi wake. Kwa hiyo huyu wa kwanza itakuwa amesababisha mzazi wake atukanwe. Ndio maana unaweza kusema moja kwa moja kwamba huyu wa kwanza kamtukana baba yake au kamtukana mama yake, kwa sababu yeye ndiyo chanzo na ndiyo sababu ya mzazi wake awe baba ama awe mama kutukanwa. Kwa hiyo Imamu Tabari anasema maana hii vile vile inaweza ikaingia hapa pamoja na ile maana ya kwanza, la yaqtulu ba'dukum ba'dha, msiuane wenyewe kwa wenyewe, lakini vile vile maana ya pili ambayo ameieleza anasema inaingia. Lakini pamoja na hivyo anasema inaweza ikaingia maana ya tatu, ijapokuwa sio kusudio la aya, lakini hii maana ya tatu pia inaingia, ambayo wala taqtulu anfusakum, msijiue, kwa maana ya kujiua tu, ukachukua bastola ukajishoot, ukachukua kisu ukajikita, ama silaha yoyote ambayo inaweza ikasababisha kifo ukaitumia kwa nia ya kujiua ukafa. Hii vile vile inaingia katika katazo, ijapokuwa sio maana ya aya, sio maana iliyokusudiwa kwenye aya hii, lakini katika katazo kujiua kwa namna hiyo vile vile kumekatazwa. Wala taqtulu anfusakum, wala msiziue nafsi zenu. Na tunajua kwamba haifai Muislamu kujiua, wachilia mbali kujiua, haifai pia kutamani kifo. Ile kujiua kwa kutumia silaha ndiyo dhambi kubwa zaidi, lakini kutamani kufa pia haifai, kama alivyoeleza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Na hii hadithi nafikiri itakuwa mmeisikia kwa wale ambao wanahudhuria darsa ya Ahkamul Janaiz ya Sheikh Suleiman. La yatamannayanna ahadukum almauta lidhurrin asabahu, mmoja wenu astamani mauti kwa maradhi yaliyomsibu, kwa madhara aliyomsibu, kwamba mtu kaumwa muda mrefu mpaka wauguzaji wamemchoka sasa, akabaki mimi bora nife kwa staili hii, haijulikani niko duniani au niko akhera, tabu tu, mimi mwenyewe tabu, wanaoniuguza tabu, bora nife tu. Watu wanayasema sana haya. Bwana Mtume anasema usitamani kufa. Fa in kana la mahala, ikiwa hakuna namna, unataka useme maneno ambayo yanaonyesha unatamani kifo, basi sema maneno haya: Allahumma ahyini ma kanat alhayatu khairan li wa tawaffani ma kanat alwafatu khairan li. Ewe Allah, nipe uhai ikiwa kuendelea kubaki hai ndiyo kheri kwangu, na nichukue kama kufa ndiyo kheri kwangu. Kama hakuna namna, sema hivyo. Lakini ile bora nife tu, nani alokuambia bora ufe? Huko unakokwenda unajua kumeandaliwa kitu gani? Na siku zote ukitoka duniani kwa sampuli hii, umetoka kwa njia ya dhambi kubwa tena. Maana kujiua wewe mwenyewe kwa khiari yako ni dhambi kubwa bila shaka. Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam alishatangaza moto kwa mtu ambaye alikuwa katika uwanja wa jihad fi sabilillah, akiwa anaonekana ni shujaa, anapambana, anapigana. Bwana Mtume akasema huwa finnari, huyu mwisho wake ni motoni. Watu wakastaajabu, finnari vipi? Ni Muislam, dhahiri yake anaonekana anapigana, anaitetea dini, na kabla hajafa Mtume anasema finnar. Kweli sahaba mmoja akafuatilia hatua za huyu bwana. Mwisho huyu bwana aliyebashiriwa moto akazungukwa na maadui, akajitetea akajitetea, lakini ikashindikana. Akakita upanga wake chini, kisha akauegemea upanga wake kupitia kwenye ncha ya upanga aliyoiweka katikati ya kifua chake, ikawa ni sababu ya kufariki. Kajiua yeye mwenyewe. Yule bwana aliyekuwa anamfuatilia akarudi kwa Rasulullah, ya Rasulullah, kweli uliyoyasema ni kweli, kulikoni? Nimemfuatilia yule bwana, mwisho wa siku kajiua mwenyewe. Kwa hiyo hii ni ishara kwamba kujiua ni dhambi katika madhambi makubwa. Lakini huna masala, Muislamu akijiua anaswaliwa ama haswaliwi? Tunajua kabisa huyu alikuwa Muislamu, halafu kajiua, kajipiga bastola, kajitia kitanzi, kajifanyaje alivyofanya mwenyewe mpaka akafa. Anaswaliwa haswaliwi huyu? Ha? Mwajua bana, si mmefundishwa hapa?
Au hamkuwepo kwenye darsa? Kwa sababu kama tunazungumza swala ya jeneza hii lazima akawafundishe Sheikh Suleiman. Na mimi nina uhakika kwa sababu hicho kipengele kimo kwenye Ahkamul Janaiz na najua mlishapita. Mmeruka. Basi Ijumaa ijayo mtamuuliza insha Allah. Mimi naomba niache kama changamoto. Ashamaliza? Hiyo kweli mmeruka. Muombeni awarudishe kwenye hicho kipengele. Wa idha akhadna mithaqakum, kumbukeni enyi Mayahudi pale tulipochukua ahadi kutoka kwenu, la tasfikuna dima'akum, kwamba msimwage damu zenu, kwa maana msiuane wenyewe kwa wenyewe. Na tafsiri zote hizi tatu tulizozieleza za aina ya mauaji, ima kuuana wenyewe kwa wenyewe au mtu kusababisha kifo au kujiua moja kwa moja, aina zote hizi ni aina ambazo kwa Waislamu vile vile zimekatazwa. Haifai kwa Muislamu kumuinulia silaha Muislamu mwenzake. Haifai Muislamu kuingia katika vita na Muislamu mwenzake. Ndio maana anasema sallallahu alayhi wasallam, idha iltaqa almuslimani bisayfayhima falqatilu walmaqtulu fi an-nar. Waislamu wawili wanapokutana kwenye vita, atakayeuliwa motoni, atakayeua motoni. Masahaba akastaajabu kwamba ya Rasulullah, huyu katil tunaona kweli kafanya dhambi, huyu muuaji kaua nafsi ya muumin kweli ana dhambi, na huyu aliyeuliwa mpaka na yeye aingie motoni ana dhambi gani? Akasema kana harisan ala qatli akhihi, huyu kweli kauliwa, lakini lengo lake na yeye alikuwa auwe, nia yake alikuwa na yeye auwe, kawahiwa tu akauliwa. Kwa hiyo kwa nia yake hii na yeye vile vile ataingia wapi? Ataingia motoni. Wala taqtulu anfusakum. Kwa hiyo aina hii ya kwanza, watu kuuana wenyewe kwa wenyewe, kama ambavyo Banu Israila walikatazwa, na sisi vile vile ummatu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tumekatazwa. Na hata aina ya pili, kujisababishia mauaji kwa kuiua nafsi ambayo haina hatia, hii vile vile imekatazwa. Taban kuna qisas, ya ayuha alladhina amanu kutiba alaykumul qisasu fil qatla alhurru bilhurri walabdu bilabdi waluntha biluntha. Kisasi kipo pale ambapo utaiua nafsi ambayo haina haki ya kuuliwa. Sababu Muislamu mara nyingine anafanya vitu ambavyo vinatengeneza haki ya yeye damu yake kumwagwa, lakini pale ambapo atauliwa mtu ambaye hana haki ya kuuliwa, huyu muuaji na yeye anatakiwa auawe. Kwa hiyo hata kujiua kwa sampuli hiyo, kwa kujisababishia kifo, vile vile tumekatazwa, kwa kukatazwa kwamba tusiziue nafsi ambazo hazina hatia. Na Allah anasema waman yaqtul mu'mina muta'ammidan fajazauhu jahannam khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu 'adhaban 'azima. Atakayemuua mu'min kwa maksudi, huyu makazi yake ni jahannam, atakaa huko milele akiwa na hasira za Allah subhanahu wa ta'ala juu yake. Kwa hiyo usiue nafsi ambayo haina hatia ukajisababishia mauaji ama ukajisababishia na wewe kuuliwa. Hii ni aina ya pili, tumekatazwa vile vile. Na aina ya tatu iko wazi kwamba mtu kujiua nafsi yake, hii haifai kwa namna yoyote vile. Haifai kujiua nafsi yako, hata kama maisha yamekuchosha kwa sampuli gani, una dhiki mpaka kwenye nywele zinaonekana dhiki zako, lakini ni bora uendelee kuishi kuliko kujitia kitanzi. Waislamu wanayatambua haya, lakini wasiokuwa Waislamu dhana zao ni kwamba maisha yanapowabana, sehemu ya kwenda kupumzika ni huko ambako wanakuita kuzimu, wakati inawezekana hapa duniani ndo kuna mapumziko. Ukishaondoka hapa, ni matendo yako ndiyo ambayo yatakuhukumu. Na kwa namna hii ulioondokea, tuna wasiwasi kwamba hii safari yako itakuwa ni safari ya majanga kwenda mbele. Kwa hiyo Banu Israila, la tasfikuna dimaakum, simwage damu zenu. Aya itakayokuja baada hii itakuja kutuelezea kwa Upana zaidi ni namna gani walikuwa wanamwaga damu zao. Kwa hiyo dhumuni la kwanza la ahadi, la tasfikuna dima'akum, na dhumuni la pili, wala tukhrijuna anfusakum min diyarikum na wala msizitoe nafsi zenu kwenye makazi yenu. Tutafasiri vile vile wala yukhriju ba'dukum ba'dan min diyarikum, wala baadhi wasiwatimue baadhi kwenye makazi yao. Mna miji yenu mnakaa, isitokee baadhi yenu wakawatimua baadhi wengine kwenye miji, kwamba nyinyi hatuwataki nyinyi, tokeni, msifanye hivi. Na tutakuja kuona vile vile walikuwa wanatoanaje. Kikubwa hapa mkataba na ahadi inaonyesha kwamba haifai kwa Banu Israil kutoana katika makazi yao, kama ambavyo kwa wao haifai kutoana, kwetu sisi vile vile haifai kutoana. Na wala haifai mtu kujitoa yeye mwenyewe akaihama nyumba yake kwa khiari tu, kwa mimi naondoka nyumbani, wendapi najua mwenyewe ninapokwenda. Hii haifai. Ndio maana ameeleza al-Imam al-Qurtubi kwamba sahaba mmoja anaitwa Uthman ibn Mad'un radhiallahu ta'ala anhu alikaa na wenzake 10 katika masahaba, wakaahidiana kwamba sisi ili tuwe wacha Mungu tunatakiwa tuhame nyumba zetu, tukae majangwani huko, tusile nyama wala tusirudi katika familia tukakutana na wake zetu. Wakaona huu utakuwa ni bonge ya ucha Mungu. Maana kuna watu wengine wanahisi ucha Mungu ni kujitengenezea maisha ya tabu, wanaona ndio ucha Mungu hivi. Yaani mtu unaweza kukutana naye hata kutabasama hatabasam. Nini she attaqwa? Sasa takwa ndio inakuzia usitabasam shekhi. Wakati takwa ni kutabasam kwa Muislamu mwenzako, na kutabasam katika uso wa Muislamu mwenzako ni sadaka, na huu ndio ucha Mungu kama alivyokuwa sallallahu alaihi wasallam kathira tabassum. Bwana Mtume alikuwa anatabassam. Leo hamkutani na watu wao wanaona manhaji yao ya maisha ambayo ndiyo sahihi, akikutana na Muislamu mwenzake kauchuna, na inawezekana akikutana na asiyekuwa Muislamu anakuwa na bashasha. Yeye ni kinyume nyume kabisa. Kwa nini ananichunia mimi? Labda tu tunakhtalifiana katika masala moja mbili tatu, ambayo mwisho wa siku hatutoani katika imani kwa mujibu wa ikhtilafu hizo. Lakini kashaambiwa na shekhele kwamba Muislamu fulani unatakiwa umchukie, hajaambiwa kwamba kafiri unatakiwa umchukie zaidi. Na haya katika makosa makubwa ambayo yanafanyika, watu wanakosea kwenye msingi ambao unaitwa alwala'u walbara, kupenda na kuchukia. Mu'min anapendwa kadri ya imani yake na anachukiwa kadri ya maasi yake. Maana yake kafiri hana imani, anachukiwa moja kwa moja huyu, sababu ni maasiya abadal abidin. Hata akiwa babio, akiwa mamio, mjombao, shangazio, madamu si Muislam. La tattakhidhu aba'akum wa ikhwanakum awliya in istahabbu al-kufra ala al-iman. Allah anakataza hili, na hii aya iko katika sura At-Tauba. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la tattakhidhu aba'akum wa ikhwanakum awliya, msiwafanye baba zenu na ndugu zenu kuwa ni vipenzi wa karibu. In istahabbu al-kufra ala al-iman, pale ambapo watatanguliza kufur wacheleweshe iman, pale ambapo watakuwa ni makafiri, msiwafanye kuwa ni vipenzi. Kwa nini? Ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu bitanatan min dunikum la ya'lunakum khabala waddu ma 'anittum qad badat al-baghdha'u min afwahihim wama tukhfi suduruhum akbar. Allah anatupa siri ya urembo. La tattakhidhu bitanatan min dunikum, msiwafanye wandani tofauti na nyinyi. La ya'lunakum khabala, hawa hawana simile juu yenu. Waddu ma anittum, wanapenda mno mpate dhiki, wanapenda sana. Qad badat albaghdha'u min afwahihim, na chuki imeonekana kwenye ndimi zao, maneno yao yanaonekana kabisa hawapendei khairi. Wama tukhfi suduruhum akbar, na yaliyofichwa na vifua vyao ni makubwa zaidi. Ndio maana masahaba Allah anawazungumzia, la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu walau kanu abaahum.
Au abnaahum au ikhwanahum au ashiratahum. Madamu kaamua kupita kushoto na wewe unapita kulia, tutakwenda kutana yaum alhisab. Sasa leo unakuta Muislamu anamchukia Muislamu mwenzake mpaka unastaajabu, shekhe, ninakosa gani? Hana muda pia kukwambia kosa lako. Na ilikuwa kama ni mkweli anakuchukia, kwambie bwana, wewe nakuchukia kwa sababu unakula riba. Sawa sawa, wewe sikupendi kwa sababu wewe mzinifu mathalan. Lakini kaamua tu kuwekea uso wa ngwasma, nini haijulikani shida iko wapi, na anaona hiyo ndo bonge ya dini. Huku ni kupotea. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wanahisi dini ni kufanya vitu vigumu vigumu tu. Yaani nguo zako chafu ndo dini, hutabasamu ndo dini, we mkavu mkavu tu, watu wanaona ndo dini, wakati peponi hawaingii watu wakavu wa staili hiyo. Hakuna pepo ya watu wa namna hiyo. Ala kulli, Uthman ibn Mad'un aliahidiana na wenzake 10 kwamba tuhame mji, tusile nyama, tusije tukajumuika na wake zetu. Na wao walikuwa wanafanya kwamba huu ndo ucha Mungu. Sallallahu alaihi wasallam alipopata hizi habari akaenda kwa mke wake Uthman, akamwambia, nasikia mumeo ameazimia 1 2 3 4 5. Sasa huyu mke hakutaka kumfedhehesha mume wala hakutaka kumdanganya mtume. Akasema kama hizo habari zimekufikia hivyo ndio hivyo hivyo. Yaani kama yeye hayumo, hivyo ilivyokufikia ndio hivyo hivyo, utaamua vya kufanya. Basi mtume akamwachia ujumbe kwamba mwambie anavyofanya ni tofauti. Mimi nakaa nyumbani kwangu, nakutana na wake zangu, nakula nyama, nafanya yote hayo. Faman raghiba an sunnati falaysa minni, yule ambaye atakwenda kinyume na maelekezo yangu na mwongozo wangu si katika sisi. Na vile vile hadithi mashhur ya wale masahaba watatu ambao walikwenda kwenye nyumba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakauliza jinsi ibada ya Mtume inavyofanyika, wakaelezwa, wakaona mbona vitu vya kawaida kawaida, huyu inawezekana kasamehewa, ndio maana anafanya hivi, sisi tunatakiwa tuongeze juhudi zaidi. Kila mmoja akatoka na maazimio yake, mmoja sijui mimi nitafunga milele, mimi hakuna kufungua. Mwingine mimi silali usiku kucha, mimi nalamba tahajjud qiyamul layli. Mwingine akasema mimi na wanawake tena, basi wanawake wanatushughulisha mno, mimi sioi. Wapo vijana wa sampuli hiyo. Bwana Mtume alipopata taarifa akasema hamna hicho kitu, upumbavu, hamna maisha ya sampuli hiyo. Uislamu uko mbali kabisa na utawa. Sawa sawa, hakuna utawa katika Uislamu. Ndio maana naha nabiyu ani tabattul. Kuna baadhi ya masahaba walitaka wewe wacha Mungu, mpaka wengine wakataka kuzifinya korodani zao ili hata wasifikirie wanawake yani. Na katika dua mbaya kwamba ya Allah niondoshee matamanio ya wanawake. Usifikiri ucha Mungu, hiyo ni dua mbaya na unamkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe unataka uwe nani? Wewe si umembo mwanamume. Sasa kwamba ya Allah mimi wanawake fitna, niepushe ya Allah na mapenzi ya wanawake. Mapenzi mabaya ndio uepushwe. Lakini wewe mwanamume unatakiwa uoe, utengeneze familia, ummati Muhammad ukithiri. Kwa hiyo tabatuli imekatazwa. Hawa masahaba watatu baada ya kutoka pale na mtume kupata taarifa, akawakusanya masahaba msikitini. Akamwambia, imenifikia habari kwamba kuna 1 2 3 4 5. Kwa taarifa yenu, mimi nasimama usiku lakini kuna muda nalala. Ndio maana unaambiwa walijismika alaika haq, mwili wako una haki, unatakiwa upumzike. Wali ahlika alaika haq, mke wako vile vile ana haki juu yako. Sahaba mmoja alimtembelea mwenzake, nafikiri Salman kama sijasahau, alimtembelea nafikiri Abu Darda. Alipokwenda nyumbani akamuona mke wa Abu Darda tafrani, yani nyanga nyanga, mke hajitunzi, hajapaka hina, hamna hata wanja, hajulikani katoka shamba au kaamkia nyumbani. Akamwambia, kulikoni wewe, mbona huonekani kama mwanamke? Akasema, nini sasa nijipambe wakati babi wana huyu yuko busy mchana kafunga, usiku qiyamul layl. So, ala kumbe ndio hivyo eh. Basi yule bwana akabaki pale, Kaletewa chakula akamwambia mimi sili mpaka na wewe ule. Ah, nimefunga, tule. Kweli akafungua akala. Usiku wake kapumzike kwanza, utasimama baadaye. Akamwambia haya maneno kwamba mwili wako una haki, ahli yako ana haki, nafsi yako ina haki. Kwa hiyo kila mwenye haki mpe haki yake. Taarifa ilipofika kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Bwana Mtume akasema amesema kweli. Na sisi tunaitwa ummatan wasata, hatujapitiliza mipaka. Kila kitu kinakwenda kwa muda wake, kwa wakati wake, kwa kiwango chake. Kwa hiyo Mtume akasema mimi naoa, nafunga, lakini kuna siku sifungi, nafanya yote ambayo mmekataa kuyafanya, lakini mwisho faman raghiba an sunnati falaysa minni. Kuna bwana mmoja alikaa chini ya jua kwa maksudi, amefunga alafu kakaa chini ya jua, yani ili apigwe na jua asikie kiu na njaa madhubuti. Akishasikia ile kiu kali na njaa kali, anaona ndio saumu yake siku hiyo imekaa vizuri. Yani hizi akili zipo mpaka sasa. Yani kuna mtu akifunga kwa makusudi tu, hata mafuta humo mpaka aonekane katika katika nini, Sheikh saumu Sheikh. Wakati masahaba walikuwa wanaangalia kila namna wasionekane na mandhari tofauti. Yani sisi tunapenda kujitengeneza tengeneza, yani kama kuna kitu fulani utaandaa tu mazingira uonekane wewe wa kitu hicho. Inawezekana umekaa na wenzako tu saa 6 unaanza kusinzia maksudi tu. Sheikh nini bana, qiyamul laili Sheikh. Abdullah ibn Mubarak kuna kipindi fulani alikuwa anasafiri na wenzake, na walikuwa wenzake wanamstaajabu, yani alikuwa ni mtu ambaye ana heshima, ana nuru katika uso wake. Hawajui siri nini, maanake wakiangalia maisha yake maisha ya kawaida tu. Ikafika wakati wamekaribishwa sehemu katika nyumba usiku, kimewasha kibatali kama ni fanusi kama ni kandili, alafu ikazima ile taa. Ndani ya muda mfupi mpaka taa inakuja kuwashwa, wanamuona Abdullah ibn Mubarak anafuta machozi. Hawakuwa wanasikia hata kwikwi. Yaani taa ilivyowaka tu hakutaka kujua mtu yoyote kwamba yeye alikuwa analia. Na kweli alikuwa analia. Alipoona lile giza akakumbuka giza la kaburini, machozi yakawa yanamtoka. Lakini taa ilivyowashwa akaanza kuvunga. Na wengine kweli walikuwa wanalia, watu wanapoanza kuwashtukizia anatengeneza mafua kwamba da, mafua si mchezo, asijulikane kama alikuwa analia. Lakini sisi unaangalia kila namna, yani hata kama Allah kakustiri kakutengenezea mazingira ya ikhlasi kidogo, utaangalia kila namna utufungulie waja wa Allah, tujue kwamba yesi fulani si mchezo, ili tukuheshimu. Alafu baada ya hapo kwa Allah itakuwa huna salio. Kwa hiyo bwana akasimama chini ya jua. Bwana Mtume alipomwona akasema kulikoni? Maanake watu walimzunguka, ilifika wakati akafenti, kazimia, ufanya mchezo na jua la bara Arabu, jua kali, alafu anasaumu, kadondoka chini. Kuna nini pale? Kuna bwana alikuwa akafunga, alafu mwenyewe kaeka nadhiri kwamba atasimama chini ya jua akiwa na saumu yake, nadhiri hiyo. Bwana Mtume akawaambia, akhbiruhu anna Allaha an ta'dhibi hadha nafsihi la ghani, Allah hahitaji adhabu ya sampuli hii. Atoke pale kwenye jua, atafute kivuli, aendelee na saumu yake. Tulikuwa kule kwa kina Uthman ibn Mad'un ambao walizikimbia nyumba zao, lengo ili wafanye ibada. Sasa isifike wakati na wewe ukajitoa katika nyumba yako kwa kuona kwamba kwenye nyumba huko kuna vishawishi bana, kwenye nyumba huko hakufai, wacha nimkimbie mke, mimi nitabaki msikitini, haijulikani uko kwenye itikafu ama uko kwenye kitu gani, ili mradi tu umekuwa mtu tafrani, darueshi si darueshi, maulana si maulana. Wala tukhrijuna anfusakum min diyarikum, enyi Mayahudi msizitoe nafsi zenu katika makazi yenu, bimaana msitoane wenyewe kwa wenyewe katika makazi yenu. Walikuwa wanatoana vipi? Tutakuja kuona. Aya hii ni kama vile inatupa mukhtasari, alafu aya inayokuja ndo inangamua zaidi. Qala Allah thumma aqrartum wa antum tashhadun. Thumma aqrartum, kisha mkazikiri hizi ahadi, huo mkataba mkaukubali.
Kwamba la tasfikuna dimaakum wala tukhrijuna anfusakum min diyarikum. Wale wa wakati ule walikiri na nyinyi vile vile mnakiri kwamba ahadi hii ipo kwa sababu imeandikwa kwenye vitabu, mnaamini kwamba ni sahihi. Wa antum tashhadun, mmekiri ile hali nyinyi wenyewe ni mashahidi katika nyoyo zenu kwamba hii habari ni sahihi. Au wa antum tashhadun, mmekiri ile hali nyinyi wenyewe mnashuhudia wakati mauaji yanafanyika na wakati mnatoana wenyewe kwa wenyewe kwenye makazi yenu. Kwa hiyo inawezekana wa antum tashhadun bimaana tubsirun, wa antum tashhadun bimaana tuqiruna biqulubikum thumma aqrartum, kisha mkalikiri hilo kwamba kweli lipo ahadi hiyo ipo. Wa antum tashhadun, na wakati huo huo nyinyi mnashuhudia umwagaji wa damu, mnashuhudia pale mnapotoana wenyewe kwa wenyewe, ama mnashuhudia katika nafsi zenu kwamba hili jambo ni sahihi. Kwa hiyo ahadi ya leo tunayosimuliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala imebeba makatazo mawili: la tasfikuna dima'akum, msiuane, wala tukhrijuna anfusakum min diyarikum, wala msitoane katika miji yenu. Walikuwa wanauanaje? Wanatoanaje? Aya inayofuata inaeleza zaidi. Qala Allah, thumma antum haula, ay thumma antum ya haula, kisha nyinyi hao hao ambao mnaijua hii ahadi, mnaikiri hii ahadi, nyinyi hao hao taktuluna anfusakum, mnauana wenyewe kwa wenyewe. Tayari kuna katazo na mnalijua, alhamdulillah. Lakini cha ajabu nyinyi hao hao ambao mnayajua yote hayo mnayafanya yale yale mliokatazwa. Taktuluna anfusakum, mnauana wenyewe kwa wenyewe. Ehe, walikuwa wanauana vipi? Qala Ibn Kathir, Ibn Kathir anatueleza, sababu kwa haraka haraka haingii akilini kwamba itokee tu Banu Israeli wameamua huyu kashika upanga na huyu kashika upanga wanapigana. Ni muhali, lazima kutakuwa kuna namna, kutakuwa kuna sababu. Kwa hiyo Ibn Kathir anangamua zaidi, anatueleza kwa kina jinsi gani walivyokuwa wanauana wenyewe kwa wenyewe. Qala yunkiru Allahu ta'ala ala alyahud alladhina kanu fi zamani rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hapa Allah anawakemea Mayahudi walioishi zama za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hawa Mayahudi walifanya nini? Wadhalika, mukhtasari wa habari hiyo, anna al-Aus wal Khazraj, kwamba makabila mawili ya Ausi na Khazraj ambao kwa jina moja wanaitwaje hawa baada ya kuslimu? Ha? Al-Ansar. Sasa ndio wakazi wa Madina katika Waarabu, na ndio Waarabu pure, Waarabu kutokea Yaman hawa kina Maausi na Makhazraj, na Yaman ndio kwenye Waarabu halisi. Anasema Ibn Kathir, Ausi na Khazraj ambao ni Maansar, kanu fil jahiliyati ubada asnam, kabla ya kusilimu kwao tunajua walikuwa wanaabudu masanamu hawa Ausi na Khazraj. Wa kanat bainahum hurubun kathira, na walikuwa wanapigana sana. Ausi na Khazraj walikuwa mahasimu wakubwa hawa, haupiti mwezi watu wanavana, haupiti muda vita kabla ya Uislamu, wakiwa katika mji wa Madina. Wakanat yahudul Madina thalathu qabail, na Mayahudi waliokuwa wanaishi Madina wakati huo walikuwa makabila makuu matatu. Kabila la kwanza mtajieni makabila matatu ya Kiyahudi yaliyokuwa yanaishi Madina wakati huo. Banu, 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 yote yanaanza na Banu. Banu Qainuqa, Banu Nadhir, ha? Banu Quraidha. Banu Quraidha. Haya makabila matatu ya Kiyahudi yaliyokuwa yanaishi Madina: Banu Nadhir, Banu Qainuqa, Banu Quraidha. Banu Qainuqa na Banu Nadhir hawa walikuwa pamoja na kabila la Khazraj, walikuwa na mikataba ya amani ya kulindana, kwamba nyinyi Al-Khazraj mkivamiwa, sisi Banu Qainuqa na Banu Nadhir tutawatetea, tutawaongezea nguvu. Na sisi tukivamiwa na adui, sisi Banu Qainuqa na Banu Nadhir, nyinyi Khazraj mtatutetea. Kwa hiyo walikuwa ni hulafa walioingia katika mkataba wa amani na kuteteana, walikuwa ni washirika. Na Banu Quraidha wao walikuwa na kabila la Aus. Kwa hiyo makabila matatu haya yamejigawa, mawili yako na Khazraj na moja liko na Aus. Kwa hiyo ilikuwa inapotokea vita baina ya nani na nani, Ausi na Khazraj, ina maana watetezi pia watakuwepo. Banu Qainuqa na Banu Nadhir watasimama na Khazraj, na Banu Quraidha watasimama na Aus. Na haya makabila matatu wote ni Mayahudi, lakini wamegawanyika ili wawe na watetezi wao. Kwa hiyo kinachotokea, kundi hili litapigana na kundi hili, na madamu huku kuna Mayahudi na huku kuna Mayahudi, inawezekana Yahudi wa huku wakamvaa Yahudi wa huku, tunaelewana? Na inawezekana Yahudi wa huku aliye na Aus akamuua Yahudi ambaye yuko na Khazraj. Kwa hiyo hivi ndivyo ilivyokuwa wanauana, na ilikuwa kuuana Mayahudi ni haramu. Mayahudi ilikuwa kuuana ni haramu kwa mujibu wa mafundisho yao, na hayo ni mafundisho sahihi. Na inapotokea vita, inawezekana Aus wakawavamia Khazraj mpaka katika majumba yao, wakawatoa katika majumba yao. Madamu Ausi nyuma yao kuna Mayahudi na Khazraj wana Mayahudi, ina maana hata nyumba za Mayahudi waliopo na Khazraj zitavamiwa. Kwa hiyo Mayahudi wa upande huu vile vile watashiriki kuvamia Mayahudi wa upande huu na wawatimue, wawatoe katika nyumba zao. Wala tukhrijuna anfusakum min diyarikum. Vita vinaendelea hivyo, vikishamalizika, anasema Ibn Kathir, thumma idha wada'at alharbu awzaraha, vita vinapomalizika kunakuwa na mateka sasa, na kunakuwa na watu waliouawa. Kwa hiyo automatic katika waliouawa inawezekana Mayahudi wakawemo kwa kupitia Mayahudi wenzao, na waliotekwa inawezekana Mayahudi wakawemo kwa kushiriki Mayahudi wenzao. Kwa hiyo kinachotokea nini? Idha wada'at alharbu awzaraha istafakku alasra min alfariq almaghlubi, wanakwenda kuwakomboa wale mateka katika Mayahudi. Haya Mayahudi waliokuwa na Aus mathalan, Mayahudi waliokuwa na Aus ambao ni Banu Quraidha, labda baadhi waliuawa, baadhi wametekwa. Mayahudi wa upande wa pili ambao ni Banu Qainuqa na Banu Nadhir waliokuwa na Khazraj wanajipanga kwamba jamani, kuna wenzetu wako katika mateka, kwa hiyo tunatakiwa tufanyeje? Tufanye maamuzi ya haraka ya kujichanga kwenda kuwakomboa. Wanakuja kukumbuka kwamba ni wenzao baada ya kuwa vita vimemalizika, na wao ndio walioshiriki hao wenzao kuuawa miongoni mwa wale waliouawa, na wao ndio walioshiriki hao wenzao kutekwa miongoni mwa wale ambao wametekwa. Lakini baadaye wanashauriana, wanakusanya nguvu kwamba tukawakomboe. Kwa nini tukawakomboe? Amalan bihukmi Taurat. Wanasema tunafanya hivyo kwa sababu Taurati inatuamrisha wenzetu wanapokuwa mateka tukawakomboe. Kwa hiyo kwenye kupigana, kwenye kutoana katika makazi walikuwa wamejisahau kule. Ile hali Taurati hiyo hiyo imewakataza kwamba msipigane, la taqtuluna anfusakum wala tukhrijuna anfusakum min diyarikum, msipigane wala msitoane katika miji yenu. Huku walijisahau, lakini vita vimemalizika, wanakumbushana, jamani, mnajua Taurati inatuamrisha wenzetu wanapokuwa mateka twende tukawakomboe. Kwa hiyo tujichangeni tupate hela tukawatoe wenzetu.
Ndio maana Allah akawaambia afatu'minuna bi ba'd alkitabi wa takfuruna bi ba'd thumma antum haulai, kisha nyinyi hao hao Mayahudi Banu Israil, taktuluna anfusakum, mnauana wenyewe kwa wenyewe kwa namna hii ambayo ameielezea Ibn Kathir alayhi rahmatullahi ta'ala. Watukhrijuna fariqan minkum min diyarihim, na kundi kati yenu linalitoa kundi jengine katika majumba yao, katika makazi yao, katika miji yao, kwa namna ile ile ambayo imetangulia. Tadhaharuna alaihim bilithmi waludwan, ay tataawanuna alaihim, mnasaidiana juu ya hawa ndugu zenu bilithmi waludwan, kwa madhambi na kwa uadui. Yani mnasaidiana na wale ambao mmewekeana nao mkataba, kama ni Ausi na Khazraj, mnasaidiana nao dhidi ya kuwakandamiza ndugu zenu. Tadhaharuna alaihim, ay tataawanuna alaihim, mnasaidiana dhidi yao, lile liwe ni lile kundi ambalo linasaidiana na Aus au linasaidiana na Khazraj, almuhim linasaidiana na kundi hilo dhidi ya ndugu zao katika Mayahudi, bil ithmi, kwa madhambi, wal udwan, na kwa uadui. Yani mnachokifanya ni madhambi, lakini vile vile ni uadui. Kusaidiana na watu wengine ili kuwaumiza ndugu zenu ni madhambi na ni uadui. Wanasema al-ithmu ni kile kitu ambacho chenyewe ni dhambi, kama alivyosema Ibn al-Qayyim, ma kana haraman li jinsihi. Ithmu ni kitu ambacho chenyewe ni haram, lakini al-udwan ma kana fihi ziyada ala qadrihi wa tajawaza qadra al-mubah. Udwan ni kitu ambacho kimepitiliza, kikenda mbali, kikavuka ule mpaka uliohalalishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Unapofanya dhambi inayokuhusu wewe mwenyewe inaitwa al-ithm, lakini unapofanya dhambi ikamuathiri na mwingine, hii inaitwa al-udwan, umevuka mipaka. Kwa hiyo Allah anasema tadhaharuna alaihim, mnasaidiana. Tadhaharuna bimaana tataawanun. Almudhahara inatumika kwa maana ya almuawana. Qul la in ijtama'at al-insu wal jinnu ala an ya'tu bimithli hadha al-Quran la ya'tuna bimithlihi walau kana ba'dhuhum li ba'dhin dhahira. Suratul Isra. Sema ewe Muhammad, lau majini na wanadamu watakutana watengeneze kitu kinachofanana na Qur'an, watengeneze Qur'an yao, majini na binadamu wote, la yatuna bimithlihi, hawawezi kufanya hivyo. Hii challenge ni kwa viumbe wote wenye akili, majini pamoja na wanadamu. Wakusanyike wanadamu wa dunia nzima, makafiri wote, majini yote yakusanyike, watengeneze Qur'an, la yatuna bimithlihi. Allah anasema walau kana ba'dhum li ba'dhin dhahira ay mu'ina, hata kama watasaidiana wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo hapa ikatumika neno dhahira kwa maana muina, kwa maana ya msaada, ijapokuwa neno dhahira katika aya hii imefasirika kwa maana nyingine kwamba walau kana ba'dhum li ba'dhin dhahira, hata kama watakuwa wanaonana wao kwa wao, sababu kawaida mwanadamu hamuoni jini kawaida. Kwa hiyo pale watakapoamua kusaidiana, hata kama majini watajidhihirisha kwamba sisi ndio majini, jamani tukaeni tutengeneze Qur'an, haitowezekana. Tadhaharuna alaihim bilithmi waludwan, mnasaidiana na hao Aus ama hao Khazraj dhidi ya ndugu yenu, ndugu zenu, na hicho kitendo ni madhambi kwa mujibu wa kitabu chenu, lakini ni uadui vile vile, kwa sababu mnaingilia haki za wengine, mnawakosea wengine kwa kuwaua na kuwakimbiza, kuwatoa kwenye miji yao. Kisha Allah anasema wa iyatukum usara tufaduhum. Angalieni kitu cha ajabu, wa iyatukum usara tufaduhum ay wa idha waqa'u fil asri, na inapotokea hao ndugu zenu waliokuwa upande mwingine, ima upande wa Aus au upande wa Khazraj, wanapokuwa mateka, mnawafidia, mnatoa mali ili waachwe huru, wakati nyinyi ndiyo sababu ya wao kutekwa, nyinyi ndiyo sababu ya wao kutiwa nguvuni, lakini mnajifanya hamnazo, eti mnakuwa na huruma sana baada ya hapo. Wa huwa muharramun alaykum ikhrajuhum, Na nyinyi mnatambua kwamba ilikuwa ni haramu kwenu kuwatoa hao katika miji yao, hao ndugu zenu mliowatoa mpaka wamekuwa mateka. Mlikuwa mnatambua tangu awali kwamba ni haramu kufanya hivyo, ni haramu kuwatoa katika miji yao. Kwa nyinyi ni watu wa ajabu mno, mnafanya mambo ya haramu mkijua ni haramu. Baada ya kuwa umeshatokea msiba ndio mnajikusuru kusuru ili mfanye mambo mengine kwa kutegemea kitabu hicho hicho ambacho mara ya kwanza mlikipuuza. Allah kuonyesha uajabu wao, anawaambia afatuminuna bi ba'd alkitab, hivi ina maana mnaamini baadhi ya hukumu za Taurat ili ya kwenda kuwaacha huru mateka, ya kwenda kuwakomboa mateka, hayo mnaamini eh? Watakfuruna bi ba'd, na mengine mnayakufuru, mnayakana. Mengine yapi? La tasfikuna dima'akum wala tukhrijuna anfusakum min diyarikum. Haya ina maana mnayakataa kwa sababu yamekatazwa na mmeyafanya, lakini huku kwenye kuwakomboa mateka ndio mmejifanya mnaamini sana Taurat. Afatuminuna bi ba'd alkitab, hii ina maana kwamba mnaamini baadhi ya hukumu za Taurat, watakfuruna bi ba'd, na hukumu nyingine hamziamini. Ni aibu, ni jambo ambalo si jambo zuri, ni jambo baya kuamini baadhi ya maandiko kwenye kitabu kimoja na mengine kutokuyaamini. Hii ni sifa ya Mayahudi, lakini baadhi ya Waislamu pia wameiga sifa hii. Yu'minuna bi ba'd alkitabi wa yakfuruna bi ba'd. Baadhi ya aya wanaziamini, wako tayari kuzifanyia kazi, lakini aya nyingine wanaziona chungu na wako tayari kubainisha kwamba hii mimi siwezi na wala sitaki kuisikia. Yani mtu anaweza akaishi mpaka anakufa, kuna baadhi ya vitu akisikia tu hata kwa mbali anachafukwa, sababu anajua vitu hivyo vinamlenga moja kwa moja, na inawezekana akatengeneza bifu na hasira kwa yule ambaye atavizungumzia hivyo vitu. Hii maana yake ni nini? Unaamini baadhi ya Qur'ani, baadhi nyingine huamini. Na hii ni tabia ya Kiyahudi, na tabia hii inamtoa mtu katika Uislamu, kuamini baadhi ya maandiko na mengine kuto kuyaamini. Hii inamtoa mtu katika Uislamu. Kuna mtu alihoji aliposikia maneno haya kwamba wanawake wanachukia sana ile aya ya mathna wa thulatha wa rubaa, na kama wangekuwa na uwezo wa kuifuta basi wangeifuta hiyo, fankihu ma taba lakum minan nisai mathna wa thulatha wa rubaa. Wanawake waipendi kweli aya hiyo. Kama huamini kawaulizeni kwamba msafu mzima aya gani mnaichukia, watakwambieni aya hiyo hiyo, fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba. Kwa hiyo hii nayo ina maana kwamba hawa wanaamini baadhi ya kitabu na baadhi hawaamini. Wanachuoni wanasema la, chuki hii ya wanawake si chuki ya kukufuru, ni chuki ya wivu, ni chuki ya ghira, tofauti na ile chuki ya kukataa kabisa kwamba hii haimo, hii haifai. Inawezekana mwanamke akasema hilo pia, lakini kiuhalisia kilichompelekea afike huko ni ghira, ni wivu. Haina maana kwamba anaikufuru aya hiyo ama anaipinga aya hiyo. Afatu'minuna bi ba'd alkitabi ya ma'shara alyahud, mnaamini baadhi ya hukumu za Taurat, watakfuruna bi ba'd, na nyingine hamziamini. Fama jazaa'u man yaf'alu dhalika minkum, basi hakuna malipo ya yule ambaye atafanya hayo miongoni mwenu, kwa maana kuamini baadhi ya maandiko na mengine kuyakufuru, hana malipo stahiki mtu wa sampuli hiyo, illa khizyun fil hayati dunya, isipokuwa kwanza ni udhalili na unyonge katika maisha ya dunia. Haya ndiyo malipo yake hapa duniani, illa khizyun fil hayati dunya, hana malipo stahiki mtu wa sampuli hiyo, mbaguzi kwenye maandiko, malipo yake sahihi ni kuishi maisha ya udhalili, maisha ya unyonge hapa duniani. Na Mayahudi kweli waishi hivyo, Hata hao waliokuwa zama za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Dhalili vipi? Mwisho wa siku Mayahudi wote walitimuliwa katika mji wa Madina. Banu Nadhir Allah anawaelezea katika suratul Hashr, huwa alladhi akhraja alladhina kafaru min ahli alkitabi min diyarihim li awwal alhashr ma dhanantum an yakhruju wa dhannu annahum mani'atuhum husunuhum min Allah faatahum Allahu min haythu lam yahtasibu wa qadhafa fi qulubihim ar-ru'ba yukhribuna buyutahum bi aydihim wa aydi al-mu'minin fa'tabiru ya ulil absar. Banu Nadhir wakatimuliwa. Na hii suratul Hashri inazungumzia pakubwa hili kabila la Banu Nadhir. Yule ambaye atapata muda apitie polepole angalau tafsiri ya lugha ya Kiswahili. Na Banu Quraidha na wao pia walikuja kutoka kidhalili. Nafikiri hawa ndio wale ambao walitoka wakiwa wanakaguliwa, sababu ilifika wakati ilibidi watoke kwa adhabu. Akaletwa kiongozi wao ama aliyekuwa kiongozi wao ambaye alislimu, ukawa unafanyika ukaguzi. Watoto wadogo ambao hawajabaleghe wanaachwa, wale waliobaleghe unapita upanga. Walikuwa wanakaguliwa vipi ili kujua kabaleghe ama hajabaleghe? Si tunazijua alama za kubaleghe. Mwanamume ana alama ngapi? Tatu, eh? Ya kwanza eh? Ah, sauti wapi hiyo? Wewe kuna watu wazima wana sauti vinanda kabisa wanaume. Hamjaona hao? Sauti maumbile tu. Na hata sisi wenyewe tuna sauti tofauti hapa. Kuna mwingine kweli ana bezi, kuna mwingine ya kawaida. Sasa utamwambia mtu mzima kabisa ana sauti ndogo bado hajabaleghe. Kwa hiyo hii sauti ya mtaani, hii sio ya kisheria. Nataka za kisheria tatu zile za kubaleghe kwa mwanamume. Eh? Kuotaje? Ndoto gani? Maana hata Yusuf aliota akiwa mdogo, si ndio? Inni raaitu ahada ashara kawkaba washamsa walqamara raaituhum li sajidin. Hii ilikuwa ndoto. Eh? Kuota ndevu. Hii kuota ina maana nyingi, kuota ndevu, kuota nini? Kuota sharubu. Sasa kuota nini hiyo unayokusudia? Ah, Sheikh akasema kujiotea. Kiswahili kigumu. Kuota mtu anafanya tendo la ndoa. Hii ni alama katika alama za nini? Za kubaleghe, inaitwa al-ihtilam. Alama ya pili. Alama ya pili. Alama ya pili kuota nywele sehemu za siri. Kuota nywele sehemu za siri. Ya kwanza na ya pili wanawake na wanaume wanashirikiana, eh? Hii kuota wanawake pia inawahusu, kuota usingizini. Kuota nywele sehemu za siri wanawake pia inawahusu, ni alama katika alama za kubaleghe. Ya tatu wanasema baadhi ya wanachuoni kufika miaka 15. Inawezekana hajaota nywele, hajaota ndoto, lakini kafika miaka 15 huyu anaambiwa tayari umesha baleghe, hata kama sauti nyembamba, hata kama hajatoka zile zinaitwaje chunusi, huyu ataambiwa tayari umeshabaleghe na unakuwa mukallafun shar'an. Na wametaja baadhi ya dalili kama vile dalili ya Ibn Umar kwamba alikwenda katika vita fulani radhiallahu ta'ala anhuma akiwa bado mdogo. Vita ya mwaka uliofuata Bwana Mtume akamuidhinisha na umri wake ulikuwa ni miaka 15 wakati huo. Wakasema hii ni dalili kwamba miaka 15 vile vile ndio kiwango cha kubaleghe, sio 18, ni miaka 15. Alafu kuna alama ya nne ambayo hii inamuhusu mwanamke peke yake. Ni ipi hiyo? Eh? Eh? Parachichi? Ada ya mwezi, monthly period. Akipata ada ya mwezi mtoto wa kike hata kama ana miaka 8 huyo ameshabaligh. Hata kama ana miaka 6 huyo tayari Ameshabaligh. Kwa maana hiyo haitwi tena mtoto. Hata akipata mimba, hiyo mimba si ya utotoni, sababu mtoto hashiki mimba. Nafikiri inaweza ikawa mimba ya udogoni, sio ya utotoni, eh? Sasa kapata mimba bado mdogo, inawezekana haya maneno yakawa sahihi, lakini kapata mimba bado mtoto. Mtoto hashiki mimba hata siku moja. Mtoto haiwezekani kushika mimba. Yaani mpaka mtoto wa kike anashika mimba, ina maana tayari alishapata period, hata kama ana miaka 6, 7, 8, 9, huyu tayari ni mtu mzima. Kwa hiyo Banu Quraidha wakati wanatimuliwa katika mji wa Madina, wao walikuwa wanaangaliwa nywele za sehemu za siri, unakaguliwa kabisa. Una nywele wewe tayari mtu mzima, inapitishwa hukumu. Huna nywele wewe ni mtoto mdogo, utasalimika. Kwa hiyo kweli mwisho wa siku Mayahudi waliishi maisha ya kidhalili, na wale walioendelea kuishi katika utawala wa Kiislamu walikuwa wanalipa kodi, hata yu'tu aljizyata an yadin wa hum saghirun, walikuwa wanalipa tena kwa mkono. Mpaka wanasema baadhi ya wanachuoni hii ayadin imekusudiwa kabisa kwamba awe analeta bana hii kodi yangu ya mwaka. Walikuwa wanaishi kwa kodi, mtu analipa mwaka mzima, ukipenduka mwaka analipa tena, analeta hivi sababu wanasema hela ambayo inaletwa mtu akiwa ameibeba mkononi, hela hii inatengeneza unyonge. Inawezekana unyonge kwa anayetoa au unyonge kwa anayepokea, inategemea na mazingira. Tofauti na hela ambayo labda itapitia benki. Yani angalia hata katika ofisi kama wafanyakazi wanalipwa kupitia kwenye akaunti zao benki, alafu uone tofauti na wale ambao wanalipwa mkononi hivi kesh. Yani mwisho wa mwezi bosi anawaita hela zenu. Huyu bosi anakuwa na jeuri zaidi kwa wafanyakazi wake, sababu kila mwisho wa mwezi anathibitisha uwepo wake, tofauti na yule ambaye atazikuta benki wala hajui zimetumbukizwa na nani. Watu watakuwa wanaishi kwa amani, kila mtu ana heshima yake, kwamba mwezi ukishamalizika mimi nafuata hela zangu benki, nani aliyoweka watajua wenyewe, madamu imewekwa huko. Kwa hiyo Mayahudi wakatakiwa walipe kodi kwenye serikali ya Kiislamu kwa mikono yao, sababu wakati huo serikali ina nguvu na kodi unatakiwa ulete mwenyewe. Kwa hiyo wakati unaleta kodi unaonekana kabisa unaleta kodi ukiwa ni mnyonge, ili udhaminiwe maisha yako. Huu ni udhalili. Na hali nyingine kadha wa kadha ambazo waliziishi katika hii dunia kuonyesha kwamba Mayahudi waliishi maisha dhalili, maisha hakiri kwa kule tu afatu'minuna bi ba'd alkitabi wa takfuruna bi ba'd. Lakini vile vile maisha hayo dhalili hakiri ndiyo ambayo atayaishi hata Muislamu ambaye anakibagua kitabu chake, anaamini baadhi ya aya lakini nyingine hana mpango nazo. Na Allah ametueleza hilo, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka. Hii inatosha kuwa maishatan danka ni maisha ya tabu, maisha dhalili, maisha hakiri, maisha ambayo yanapoteza thamani kwa yule ambaye ataishi maisha hayo. Fama jazau man yaf'alu dhalika minkum, kwa hiyo hakuna malipo kwa yule ambaye atafanya hivyo miongoni mwenu, illa khizyun fil hayati dunya, isipokuwa kuishi maisha ya udhalili katika hii dunia. Hapo ni duniani. Yaum alqiyama, qala Allah, wa yauma alqiyamati yuradduna ila ashaddi aladhab, na siku ya kiyama watarudishwa kwenye adhabu kali. Hapa duniani waliishi madhalili, na yauma alqiyama watakwenda kukiona cha mtema kuni. Wa yauma alqiyamati, na siku ya kiyama, yuradduna ila ashaddi aladhab, watarudishwa katika malipo kwenye adhabu yenye kuumiza. Na yaumul qiyama wanasema alulama, summiya bidhalika liqiyami nnasi min quburihim. Yaumul qiyama imeitwa yaumul qiyama kwa sababu ni siku ambayo watu watasimama kutoka kwenye makaburi yao. Yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin. Au wanasema imeitwa yaumul qiyama kwa sababu ni siku ambayo roho na malaika watasimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yauma yaqumu ruhu wal malaikatu saffa la yatakallamuna illa man adhina lahu arrahman wa qala sawaba. Na neno arruhu hapa limefasirika tafsiri nyingi.
Wengine walieleza ni roho wenyewe, wengine wakasema ni Adam, wallahu a'lam. Wa yawma alqiyamati yuradduna ila ashaddi al'adhab, na siku ya kiyama wataingia kwenye adhabu iumizayo, watarudishwa kwenye adhabu yenye kuwaumiza. Wama Allahu bighafilin amma ta'malun, na Allah hayuko kwenye mughafala juu ya yale ambayo mnayatenda. Msione kwamba mambo yenu yanakwenda shwari, mambo yanakwenda vizuri, mkaona kama vile Allah hawaoni kwa ubaya wenu mnaofanya. Kwa hiyo hadha wa'idun shadidun liman asa awamir Allah. Hii ni ahadi nyingine ya adhabu kwa yule ambaye ataasi amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba fanyeni mnayofanya, lakini msidhani kwamba Allah hayashuhudii, msidhani kwamba Allah hayadhibiti, msidhani kwamba Allah hayaandiki, msidhani kwamba Allah hatowalipa juu ya yale ambayo mnayafanya. Wewe jiachie, jinafasi, sema utakalo, fanya uwezalo, lakini yauma alqiyama utakwenda kukuta malipo yako. Na mtu atakwenda kustaajabu yauma alqiyama atakapopewa kitabu chake kwamba da, hiki kitabu si mchezo, hakijaacha kubwa wala hakijaacha dogo. Wawudhi'a alkitabu fatara almujrimuna mushfiqina mimma fihi, au fatara almujrimina mushfiqina mimma fihi wayaquluna ya waylatana ma li hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Kitabu cha aina gani? Kila kitu kimo. Wawajadu ma amilu hadira, yote walioyafanya watayakuta yameandikwa. Inma hiya a'malukum uhsiha lakum kama jaa fi alhadith alqudsi thumma uwaffikum iyyaha faman wajada khairan falyahmadillah wa man wajada ghayra dhalika fala yalumanna illa nafsahu wama Allahu bighafilin amma ta'malun. Allah subhanahu wa ta'ala hajaghafilika, hayuko kwenye mughafala, hajajisahau kwa haya ambayo mnayafanya. Sababu mara nyingine mnaweza mkafanya maasi, mkaona mambo yenu yanakwenda vizuri, mkahisi kama vile huyo Allah hayupo. Aa, inna rabbaka labil mirsad, Allah kila kitu amekiwekea ukomo wake. Wewe utajinafasi, utatanua, lakini itafika siku utatiwa nguvuni. Bali saatu maw'iduhum wasaatu adha wa amar. Tumalizie aya ya mwisho kwa haraka haraka. Ulaika, hao waliotangulia kwa sifa hizo tulizowaelezea, alladhina ishtarau alhayata ad-dunya bil akhirah, ni wale ambao wamenunua maisha ya dunia kwa thamani ya akhirah. Wameipokea dunia kwa kuitoa akhirah, wamependelea dunia wakaipoteza akhirah. Kwa haya yote walioyafanya, kwa kuwa wanakwenda kinyume na mafundisho, wanakwenda kinyume na kitabu, wanaamini baadhi ya hukumu nyingine wanazitelekeza kwa maslahi tu ya dunia. Kwa hiyo hao wameinunua dunia kwa thamani ya akhira. Fala yukhaffafu anhum aladhab, hivyo basi wakati wa adhabu hawatopunguziwa adhabu hata muda mdogo. Haitofika wakati kwamba walegezewe. Hawana sifa ya kulegezewa adhabu hawa, wataendelea kuadhibiwa na kila uchao adhabu inazidi kuwa kali. Hakuna kufa kwa kueleweka, wala uhai wa raha haupo pia katika moto. Wala hum yunsarun, na vile vile hawatokuwa na mtetezi ambaye atawatetea kutokana na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo basi adhabu juu yao itakuwa ni adhabu yenye kudumu na itakuwa ni adhabu endelevu. Hadha wallahu ta'ala a'lam wa a'la wa ahkam. Tutakomea hapa. Nafikiri iadhiniwe, kisha baada ya adhana tutaangalia nini cha kufanya, kama tumalizia na faida au itakuwa ndio tumefika tamati au ni baada ya adhana insha Allah ta'ala.